Ndugu mtazamaji wa TBC1 katika kipindi cha Tanzania Mpya, kipindi ambacho siku ya leo kimerekodiwa kutoka moja kwa moja katika eneo la mradi wa kufua umeme wa gharama nafuu wa maji katika mto Rufiji maarufu kama Julius Nyerere Hydro Power Project. Ukitazama nyuma yangu unaweza ukaona ni kwa namna gani ambapo kwa hakika kuna kazi kubwa, kazi ya kizalendo ambayo inafanyika hapa, kutoka kubadilisha kabisa maumbile ya asili ya ardhi hii mpaka kupata dude, mashine kubwa kabisa kuzalisha umeme katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini jambo jema zaidi ambalo mtazamaji unapaswa kulifahamu, hususan mzalendo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mradi huu wa Julius Nyerere Hydro Power Project ambao gharama yake ni dola za Kimarekani bilioni 2.9 sawa sawa na shilingi za Tanzania trilioni 6.5, ndio mradi mkubwa kabisa wa ujenzi katika eneo la mashariki na kusini mwa Afrika. Na kwa taarifa yako, moja ya viashiria kwamba nchi inayohusika na mradi inapiga hatua za kimaendeleo ni kiasi cha fedha ambacho kinawekezwa kwenye miradi ya ujenzi. Hii maana yake ni kwamba Tanzania kuweza kutumia trilioni 6.5 inathibitisha kwamba Tanzania inapiga hatua za kiuchumi ambazo kwa hakika ni za kujivunia. Nini ambacho unakwenda kukishuhudia siku ya leo? Hapa nakwenda kumleta mhandisi mkazi wa mradi huu wa Julius Nyerere Hydro Power Project, Mhandisi John Mageni, ambaye yeye taaluma yake au jukumu kubwa ambalo analifanya hapa ni kuhakikisha kwamba analinda maslahi ya mteja katika utekelezaji wa mradi huu. Mteja ni nani? Mteja ni wewe, mteja ni mimi, mteja ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yeye huyu amekabidhiwa jukumu kutoka katika unit ya usimamizi wa miradi ya TANROADS ambayo inajulikana kama vile TECU kwa ajili ya kumsimamia mkandarasi ambaye ni Arab Contractors akihusika na El Sawid Electrical kuhakikisha kwamba yale makubaliano ambayo amesaini na serikali kujenga mradi huu yanatekelezwa hatua kwa hatua bila aina ya udanganyifu. Kwa hiyo huyu ambaye anakwenda kuletea hapa, kwa hakika yeye tunapaswa kabisa kumrigadi na kumkubali kwamba yeye ni mzalendo timilifu kabisa, kwa maana kwamba analinda maslahi ya Watanzania, kuona kwamba mradi huu unakwenda kujengwa na kutekelezwa katika namna ambayo inalinda maslahi ya taifa hili. Nini ambacho tunakwenda kukiongelea katika kipindi cha leo? Leo tutakwenda kuangalia vipengee vitatu muhimu sana katika utekelezaji wa mradi huu. Nyuma yangu unaweza ukaona shughuli ambazo zinaendelea hapa. Hapa ni katika ziwa kuu la Nyerere au kwa Kiingereza nasema main dam. Hapa ndipo ambapo panajengwa ukuta kuonyesha kwamba nyuma ya ukuta huu yanakwenda kukusanyika maji ambayo yatatengeneza ziwa Nyerere lenye urefu wa takribani kilomita 100. Lakini kingine ambacho baada ya kuwa tumeongelea eneo hili, tutakwenda katika eneo ambalo ni jengo la mitambo, mahala ambapo ndipo patawekwa zile jenereta za kufua umeme ambazo zitakuwa zalisha umeme kwa nguvu ya maji. Na baada ya hapo tutakwenda sasa katika kitu kinaitwa kwa Kiingereza switchyard au kwa Kiswahili wanasema kituo cha kuunganisha na kusafirisha umeme. Baada ya umeme kuzalishwa na mitambo ya hapa, utapelekwa pale sasa. Ukishafika pale unakusanywa, halafu unasukumwa katika gridi kwa kutumia njia za usafirishaji umeme mbili. Moja itatoka hapa katika eneo la mradi mpaka Chalinze na ya pili itatoka hapa hadi Kibiti. Mtazamaji wa TBC1, sasa namleta hapa mtaalamu mwenyewe mbobezi katika usimamizi wa miradi, Mhandisi John Mageni. Mhandisi, habari za leo?
Nzuri nzuri kabisa mtangazaji.
Asante sana. Watazamaji wana shauku ya kufahamu. Hapa tuko katika eneo la main dam, mahala ambapo ndipo sasa ule ukuta mkubwa wa kuzuia maji na kutengeneza ziwa Nyerere unapojengwa. Hebu ambie kwanza kabisa ni kitu gani hiki kinajengwa, umuhimu wake ni nini, kabla tujakwenda kwenye hatua ambayo mmefikia.
Nashukuru mtangazaji. Ndugu wananchi, ni vyema mkafahamu kwamba kinachojengwa nyuma hapa ni ukuta ambao tunaita ni tuta kuu, ukuta wa zege, zege aina ya RCC ambayo ndiyo inajenga ukuta ule ili kuweza kuyakinga maji ya mto Rufiji katika njia yake ya asili ili yaweze kuzaa lile bwawa ambalo mtangazaji umeweza kuliita ni ziwa, na nafikiri uko sahihi kutokana na ukubwa wake. Ziwa lile au bwawa lile litakalozalishwa hapa lina urefu wa kilomita 100 kama mtangazaji alivyosema, lakini kikubwa zaidi linaweza kutunza maji kiasi cha cubic mita, yani mita za ujazo bilioni 35. Kwa hiyo lina sifa ya kuwa ziwa. Sasa kinachoendelea sasa hivi hapa ni kwamba tuko sasa tunajenga katikati ya eneo la mto wa asili. Baada ya huu mto kuuchepusha, Ndugu mtangazaji, ni vyema ukafahamu kwamba mto huu unaendelea kwenda baharini, lakini haupiti kwenye njia yake ya asili hapa tulipo, bali unapita katika mchepusho ambao tuliutengeneza handaki liko kwa mbele kidogo lenye urefu wa kama mita 700, na kama watazamaji wanaweza kuona upande huu kwa chini ya ardhi ndipo mto unakopita unaenda kutokea kule mbele. Sasa baada ya kuyachepusha yale maji, eneo hili likabaki kavu. Baada ya kuwa kavu, tukaanza kujenga ukuta. Sasa tuko katika eneo la katikati ya mto, tumejenga kushoto na kulia kuta, na kwenye tunaita mabawa ya hili kuta tumeshakamilisha. Kwa hiyo kazi inaendelea sasa hivi hapo katikati ni uwekaji wa zege kuanzia chini. Kwa taarifa tu nyepesi ni kwamba kila siku moja tunaweka takriban tripu 100 mpaka 120 ya malori mekundu mnayaona yakipita hapa. Kwa hiyo ni kiasi cha cubic mita kati ya 9,000 na 10,000 kwa siku moja.
Asante sana. Umesema hapa mnaweka malori. Hayo malori yanakuwa yamebeba nini ambacho mnaweka hapo?
Haya malori yanayoleta hapa yanaleta zege. Zege hili ndio lile linaloitwa RCC. Ni zege special ambalo limetengenezwa ili kuwekwa hapa kwa ajili ya kujenga huo ukuta. Zege hilo la RCC kirefu chake ni Roller Compacted Concrete. Tunayo mitambo kwa juu kidogo pale, kama mpiga picha anaweza akakuonesha, inayochanganya lile zege. Zege hili ni mchanganyiko wa simenti, maji, kokoto zile na madini ghafi yanaitwa pozolana inayopatikana Mbeya. Na hivi vyote ukivichanganya ndio vinatengeneza zege la aina ya RCC ambalo uwekaji wake kama unaweza kaona, ndugu mtazamaji, ni kwamba ukishaliweka lile zege unalisambaza kwa doza, inakuja rola inashindilia. Umemaliza, unaweka layer nyingine, unaendelea na ujenzi.
Asante sana mtazamaji wa TBC1, hiyo ndio RCC, kwamba unaweka lile zege lakini inakuja rola kushindilia, sio binadamu tena wala kitu kingine, ndio unapata RCC. Na kwa taarifa yako, RCC ndio teknolojia ya kisasa kabisa ya kuweza kupata zege bora kabisa. Mhandisi Mageni, tuendelee hapa. Mimi nikiangalia kwa hakika, kwa sababu si mtu mwenye taaluma ya uhandisi, nashangaa tu kwa sababu naona kuna bawa la huku na kuna bawa la huku, lakini hapa katikati huo ukuta utakuwa ni wa unene wa namna gani? Kwanza kwa maana ya unene, pili utakuwa ni urefu wa namna gani? Na tumia lugha tu nyepesi kwa mtazamaji, labda ule urefu ni ghorofa ngapi, lakini kwa nini ukuta huu umeweza kutengenezwa kwa kiasi hicho?
Sawa kabisa. Umeuliza swali la msingi sana. Unene wa huu ukuta kwa chini kabisa tuna unene wa takriban mita 102, lakini utaendelea kuwa unapungua kadri tunapokwenda juu. Kwenye kina cha juu kabisa ambako tutaweka na barabara la kupita magari pana upana wa mita 10. Unaweza kuona tunaanza na mita 102 tunakwenda mpaka mita 10 kwa juu. Sasa ukuta huu unavyojengwa namna hii, na kwa nini RCC? Ni kwa sababu tutakapofika kima cha takriban mita 95 kwenye eneo la katikati pale, tunaweza kuanza kujaza maji wakati tunaendelea kujenga maeneo ya juu kwenda kwenye kimo cha juu kabisa. Kimo cha juu kabisa kuanzia kwenye mto ulipoanzia mpaka pale juu kabisa kwa eneo la katikati itakuwa ni urefu wa kama mita 131. Umegusia neno la gorofa. Tuchukulie gorofa la kawaida kati ya floor na floor labda mita 3 ambayo ni common. Sasa hapo unaongelea mita 131, hizo ni zaidi ya gorofa 40. Kwa hiyo hapo katikati tutakuwa na urefu wa zaidi ya majengo ya gorofa 40, lakini pia urefu wa hili tuta lote likikamilika ni takriban kilomita 1 na mita 25.
Asante sana Mhandisi Mageni. Mtazamaji, inabidi nishereheshe maneno ya mhandisi mkazi ambaye ndiyo msimamizi wa mradi huu. Anakuambia urefu wa huo ukuta ni takribani ghorofa 40. Sina hakika katika jiji la Dar es Salaam kama tumekwisha pata jengo lenye urefu wa ghorofa 40. Unaweza ukaona ni kwa namna gani kwa hakika wahandisi wetu, watu ambao waliweza kubuni michoro ya bwawa hili, na waliobuni michoro ya bwawa hii ni wahandisi wazalendo, ambayo ni kamati ya wataalamu iliyoundwa na serikali na kusimamiwa na serikali chini ya mhandisi Masanja Leonard ambaye kwa sasa ni katibu mkuu katika Wizara ya Nishati. Unaweza kuona ni kwa namna gani kwa hakika kama wataalamu wetu wanathaminiwa, Kama wataalamu wetu wanapewa nafasi, kwa hakika wanaweza kufanya maajabu. Na mhandisi Mageni alikuwa ni mmoja kati ya wale wahandisi wataalamu waliobobea wa kwanza kabisa 12 ambao ndio walianza kuhuisha mradi ambao ulibuniwa na Baba wa Taifa katika mpango wa tatu wa maendeleo ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa wale ambao bado ni vijana, mpango wa tatu wa taifa wa maendeleo ni mpango ambao ulikuja kama namba 3 katika kupanga maendeleo ya kiuchumi ya nchi. Mpango wa kwanza mara baada ya Tanzania kupata uhuru Disemba 9, 1961 ulikuwa ni mpango wa maendeleo wa taifa wa miaka mitatu, kwa maana kwamba 62, 63 mpaka 64. Ukaja mpango wa taifa wa miaka mitano mpaka 69, na ukaja mpango wa taifa wa tatu kwa maana kwamba 70 mpaka 74, ndipo huu mradi sasa ukaweza kubuniwa na ulianza kutekelezwa mapema kabisa mwaka 1971. Unaweza ukaona baadaye hapa katikati awamu ya kwanza ilikwama, lakini ilipokuja awamu ya tano na sasa ya sita, kwa kutumia wataalamu wa ndani wameweza kuhuisha mradi huu. Mhandisi Mageni, bado watazamaji wana hamu ya kutaka kujua, na mimi nitachokoza tu ili uweze kuwapa elimu nzuri. Umesema kwamba itakuwa na urefu wa takribani ghorofa 40. Nataka nikuulize jambo moja. Huu ni ukuta ambao unazuia maji, lakini ni kwa namna gani sasa ili ziwa litaanza kutengenezeka kutoka hapa mpaka kilomita 100? Na ziwa ile mtalitengenezea kuta au litakuwa tu la asili linakwenda linakwenda? Na je, kama ni la asili, je, maji yakitoroka kwenda kusikojulikana afu tukashindwa kuzalisha umeme, kuna taaluma gani imetumia hapo kuhakikisha kwamba maji yanakaa katika ziwa Nyerere?
Nashukuru sana. Kabla sijajibu swali lako, ni vizuri nikaeleza kitu cha muhimu sana. Tutakapofika ile hatua ya katikati ya urefu wa kima cha mita 95 kutoka usawa wa bahari na tunaanza kujaza ziwa, tuna matakwa ya kisheria ya kutunza mazingira. Ni kwamba haya maji hatutayafunga kama unafunga koki ya bomba, kwamba kuanzia hapo sasa unayazuia mto, unakuwa huna maji yote, mnaanza kujaza. Wakati tunajaza kwa utaratibu ambao tumeshauweka, tutaendelea kuruhusu maji kuendelea kwenda kwenye bahari yetu ya Hindi, kwenda kwa ajili ya matumizi ya watu, wanyama na mimea iliyoko eneo la chini ya eneo la mradi. Kwa hiyo tuna kiasi cha maji ambacho lazima tukiruhusu kila wakati, na kicho kiasi kwa mujibu wa wataalamu wa mazingira wamesema ni takriban cubic mita 200 kwa sekunde, yani mita za ujazo 200 kwa kila sekunde. Sasa ni kama kwa lugha ya mtaani sim tanki za lita 1200 kila sekunde uzijaze. Sasa nachotaka kusema katika kujaza hili bwawa, tutaanza kwa hatua ya kwanza kwa kupunguza maji yanayopita kwenye ule mchepuko diversion tunnel, sababu tuna geti pale mbele. Tukishayapunguza yale maji kiasi kwamba 200 inaendelea kupita, sisi yanayozidi pale yanaanza kujaza bwawa. Ukiangalia vizuri katika muundo wetu mnaweza kuona kwa nyuma kuna matundu madogo ya duara kwa chini. Tutaendelea kutumia ujazaji kwa kupunguza maji ya diversion tano mpaka tufike kwenye level ya hayo matundu. Yako matundu matano yale, sasa kazi yake yataanza kutumika pia kupeleka maji chini ya mto, maeneo ya chini ya eneo letu la mradi kwenye mto, ili watu matumizi yote kule yaendelee. Halafu maji yataendelea kupanda. Wakati yanapanda yatakuwa yanazidi kusogea nyuma kwa mujibu wa taratibu za maji kujaa, na yatakapofika kuna kiwango pale juu takriban mita kama 110 kutoka usawa bahari, yatafika kwenye matundu mengine mawili makubwa, moja liko kushoto upande wa mto, jingine liko kulia upande wa mto. Yakifika pale sasa, tunaanza kushusha maji ya kwenda kule kwa watumiaji kwa kutumia matundu ya katikati. Sasa umesema swali zuri sana. Haya maji yatakapoanza kujaa, je, yatabaki pale pale kwenye hiyo sehemu au yanaweza katoroka? Kwa mujibu wa ramani ya asili ya eneo, topography hapa inasema kwamba kuna maeneo manne ambako maji yanaweza katoroka. Vinginevyo tofauti ya hapo, haya maji yatakuwa kwenye eneo kama bakuli, lakini kuna maeneo manne ambapo pako chini ya wingi wa maji ambayo tutayajaza. Na hayo maeneo manne tunajenga kingo zingine, tunaziita kingo ndogo, lakini udogo wake si kwa maana ya ukubwa wa eneo au urefu, udogo tu kwa maana ya kwamba matumizi yake ni yale madogo, kwa sababu ukuta, kingo ya kwanza zinaitwa saddle dams hizo kingo nne. Sasa kingo ya kwanza ina urefu wa kilomita 1.7. Nimekuambia hii main dam ina urefu wa kilomita 1.0 25, yani kilomita 1 na mita 25. Lakini ile kingo ya kwanza ya Saddle Dam ina urefu wa kilomita 1.7 na ni ya zege la RCC kama hili. Kingo ya pili tutakayoijenga ina urefu wa kilomita 8.2. Kwa hiyo sio kitu kidogo kwa maana ya ukiliona shughuli yenyewe. Kingo ya tatu itakuwa na urefu wa kilomita 5.3 na kingo ya nne ina urefu wa kilomita 2.7. Hizo ndio tunazoziita kingo ndogo zitakazojengwa kuanzia hapa kwenda kule ni takriban kilomita 16 mpaka kufika kwenye kingo ya mwisho. Kwa hiyo hapo katikati tutazuia yale mabonde ili maji yasitoroke, maji yabaki ndani ya hili bakuli la asili, kwa sababu bakuli hili kwa uchunguzi wa kijiolojia miamba iliyoko ni migumu ambayo haiwezi kupitisha maji kwa chini.
Asante sana mhandisi John Mageni ambaye ni mhandisi mkazi katika mradi huu. Jambo jingine ambalo ningefurahi sana kama ungeweza kuwaambia watazamaji, hivi tunavyoongea, kipindi cha kukamilika kwa mradi huu ni takriban sasa miezi kama 11 au kama 10 hivi imebakia ili mradi uweze kukamilika. Kwa namna ambavyo wewe unatathmini hatua mliofikia na kule ambako mnakwenda, unaona kwamba kila kitu kinakwenda kuwa sawa? Kwa sababu mimi kwa maono yangu kama si mtaalamu wa uhandisi naweza kusema kwamba mama wa mradi ni hili ziwa, kwa maana ya huu ukuta. Unavyoangalia, matarajio yako yakoje kuona kwamba hili ziwa linakamilika kama ilivyopangwa?
Ni kweli na lazima tuseme kwamba mkataba wetu kama ulivyogusia unaruhusu kazi hizi, unataka actually kazi hizi zikamilike tarehe 14 Juni, na kwa mujibu wa maendeleo ya kazi katika eneo la mradi, kazi zote ambazo ni muhimu kwa ajili ya kuzalisha umeme, ujenzi wa hili bwawa kwa maana huu ukuta ili uweze kuruhusu maji kujaa, ujenzi wa njia ya maji kutoka kwenye hili bwawa kwenda kwenye mitambo, ujenzi wa jengo la mitambo ambalo tutakwenda kuliona baadaye kidogo, ujenzi wa kituo switchyard ambacho kitapokea na kusafirisha umeme kwa ajili ya kuupeleka kwenye gridi ya taifa. Vyote hivyo vinakwenda kwa mujibu wa mpango kazi na vitakamilika kabla ya mwaka kesho mwezi wa 6. Kilichopo sasa hivi kwa sehemu kubwa, kazi ambazo zinafanyika ni kazi za kuanza kumalizia. Unavyoona hapa nilivyokwisha kugusia ni kwamba maji kufika tarehe 15 mwezi wa 11 hapa tunaanza kujaza. Kwa hiyo wakati tunaendelea kujaza mwezi wa 11 mwaka huu mpaka tufike mwezi wa 6 mwakani, itakuwa ni sehemu kubwa yale maji yanajazwa. Mto wetu una wastani ya maji yanayoingia ni kama wastani wa cubic mita takriban 1000 kwa sekunde, yaani mita za ujazo 1000 kwa kila sekunde. Kwa hiyo tukiruhusu 200 ikaenda 800 tunakuwa tunajaza. Na kwa mujibu wa plani iliyopo ya kujaza hapa, tuna uhakika kwamba kufika mwezi wa 6 mwaka kesho tutakuwa na maji ya kutosha kuweza kuanza kuzalisha umeme. Kwa hiyo mpango wa kuanza kuzalisha umeme kwa miundombinu inayohitajika kwenye kuzalisha umeme uko katika mstari wa kukamilika kufika Juni mwaka kesho.
Asante sana, asante sana mhandisi Mageni. Jambo la mwisho kabla hatuja kwenda katika ngo ya pili ambapo tutajikita katika eneo la jengo la mitambo, nataka uwahakikishie Watanzania, wewe kazi yako kubwa hapa ni kulinda maslahi ya walipa kodi wa Tanzania, kuona kwamba kwanza namna ambavyo upembuzi yakinifu wa mradi huu ulivyoandikwa ndivyo ambavyo mkandarasi aweze kutekeleza. Kwa kweli yako kabisa, tuambie, mkandarasi anasimama na mkataba?
Kwa kweli ya kwangu mpaka sasa na kwa usimamizi wa sisi wasimamizi wahandisi washauri wa mradi wazalendo, nashukuru sana.
Wazalendo.
Mkandarasi anaenda, anatenda na anafata matakwa ya mkataba. Hakuna mahali ambapo tumepishana naye na hakuna mahali ambapo amefanya kinyume na matakwa ya mkataba. Usimamizi madhubuti wa timu ya wazawa wazalendo unahakikisha anaendana na matakwa ya mkataba.
Asante sana mhandisi Mageni. Mtazamaji, tunamaliza ngo ya kwanza ya kipindi cha leo, tunakwenda katika ngo ya pili ambapo tunakwenda kwenye jengo la mitambo. Mahala ndipo ambapo patawekwa sasa zile mashine za kufua umeme 9 ambazo zitaendeshwa kwa nguvu ya maji. Jambo muhimu ambalo mtazamaji unatakiwa kulifahamu na kujivunia nalo ni kwamba mradi huu sasa una jumla ya wafanyakazi 7764 na katika hao 7764 asilimia 90 takribani 6800 ni Watanzania.
Kwa maana ya Wamatumbi, Wangoni, Wanyamwezi, Wasukuma, Wachaga na Wazanzibari na wengine wote ambao unafahamu jamii za Kitanzania ambazo zinatengeneza jamii yetu ya kitaifa. Hili ni jambo la kujivunia, halipatikani katika nchi zote. Nchi nyingine ambazo wanatengeneza mradi mkubwa kama huu, ungekuta wageni wako asilimia 95, alafu wenyeji ni asilimia 5. Mtazamaji, kaa tayari, tunakwenda ngwe ya pili. Karibu ndugu mtazamaji katika ngwe ya pili ya kipindi cha Tanzania Mpya, ambapo siku ya leo tunaangalia maendeleo ya ujenzi wa mradi kabambe, mradi wa kimkakati wa kufua umeme wa gharama nafuu, umeme wa maji katika mto Rufiji, mradi ambao unajulikana kwa jina la Julius Nyerere Hydro Power Project. Katika ngwe ya pili hii, mhandisi mkazi wa mradi huu ambayo kwanza ni mzalendo, lakini pili ni mhandisi mitambo mbobezi John Mageni, anakwenda kukwambia hili eneo la jengo la mitambo lina shughuli gani, lakini pia ni mitambo mingapi ambayo itakwenda kuwekwa hapa na inakwenda kuwekwa wapi. Mhandisi Mageni, zamu yako sasa. Hapa tuko wapi? Nini kinaendelea? Manake ni kelele mtindo mmoja. Waambie watazamaji nini ambacho kinaendelea hapa, eneo gani la mradi na umuhimu wake.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Hapa tulipo ndipo ambapo mitambo 9 ya kuzalisha umeme itafungwa. Mitambo 9 ambapo kila mtambo una uwezo wa megawati 235. Mitambo hii 9 ni turbines zinazoendeshwa kwa nguvu ya maji, na turbine hizi kazi inayoendelea sasa hivi ni kwanza wanajenga misingi ya awali, na pili wanajenga misingi ya kati yenye kufungwa pamoja na baadhi ya mitambo. Baadhi ya vifaa vya mitambo vimeshafika na vimeshaanza kufungwa. Ndugu mtazamaji, ukiweza kuangalia tundu la kwanza kulia kwangu kule, kuna bomba la chuma limetokeza. Bomba hilo la chuma ni njia ya kuleta maji kutoka kwenye kidakia maji au intake ya maji ya hapa. Ni bomba ambalo ni lining ya steel, lakini mbele yake wataweka lining ya zege. Kwa hiyo hapa tulipo sasa, kazi inayoendelea ni pamoja na kumimina zege la awali na zege la kwanza lenye baadhi ya vipuri tunaita embedded parts za hii mitambo ambazo zimeshafika kutoka kwa mtengenezaji nchini China.
Asante sana Mhandisi Mageni, umezungumza aina ya maelezo mazuri sana kwamba hapa sasa ndipo ile mitambo 9 itakapokaa. Kabla hatujakwenda eneo jingine, kwanza waambie watazamaji utaratibu wa mitambo kufika, utaratibu wa mitambo kutengenezwa huko ambako ilitolewa oda itengenezwe umefikia wapi, na ni aina gani ya mitambo ya uzalishaji wa umeme kwa kutumia nguvu za maji, na nini ubora wa mitambo hiyo katika kiwango cha kimataifa, maana watengenezaji wako wengi, lakini mmechagua mtengenezaji huyo ni nani na ubora ukoje?
Mitambo hii ambayo itafungwa hapa inajulikana kama Francis Turbine. Francis Turbine ni mitambo inayotumika duniani kote unapokuwa unataka kuzalisha umeme kwa kimo cha maji cha kuanzia mita kama 35 40 mpaka mita 200 mpaka 300. Sasa mtambo wetu huu kimo chake cha kuzalisha umeme maji yanatakiwa yawe na kina cha mita wastani wa 110 mpaka 112 net head. Kwa hiyo hii mitambo ndio mitambo mwafaka kwa teknolojia ya kuzalisha umeme kwa maji ya hapa. Mitambo hii tumeinunua, serikali imeinunua nchini China kwenye moja ya kampuni kubwa duniani za kutengeneza mitambo ya kuzalisha maji. Ni taarifu tu wasikilizaji.
Kwamba hiyo kampuni iliyoko China inaitwa Dongfang Electric Corporation ni kampuni pekee duniani ambayo kwa sasa imetengeneza turbine aina hii ya Francis yenye kuzalisha umeme ikiwa na uwezo wa megawati 1000 kwa uniti moja. Tumeiona hiyo mitambo kiwandani inatengenezwa na tumeshuhudia inapofungwa. Kuna bwawa lina mashine 16 na kila mashine ina uwezo wa megawati 1000, kwa hiyo bwawa lina uwezo wa kuzalisha megawati 16,000. Na hakuna popote duniani ambapo utapata turbine inayozalisha megawati 1000. Lakini kwenye hii kampuni wametengeneza, wamedesign, wamemanufacture, wameinstall na wamecommission huo mtambo katika lile bwawa na inafanya kazi. Na tarehe 1 mwezi wa 7 rais wao wa China alikwenda kuzindua hicho kituo kama sehemu ya kusherehesha miaka 100 ya kuanzishwa kwa chama chao cha kisiasa kinachoitwa China People's Party.
Asante sana Mhandisi Mageni. Unaweza ukaona mtazamaji kwa namna gani kwa hakika timu ya wahandisi, timu ya Watanzania, wataalamu wa Tanzania ambao wanafanya kazi kwenye mradi huu kwa hakika ni wabobezi, lakini pia ni wazalendo. Amekwambia hapa Mhandisi Mageni kwamba kampuni hiyo ya China ndiyo pekee duniani ambayo inatengeneza mitambo mikubwa ya kuweza kuzalisha umeme megawati 1000. Hapa tumeweza kununua uzalishaji mitambo ambayo inazalisha megawati 235. Katika megawati 1000 kuna deficit ya takribani megawati 700, lakini wa China wanatengeneza. Huu ni uthibitisho kwamba chaguo la mitambo ya Francis ambayo kutoka China ni bora na imara kabisa na ambayo itaweza kututekelezea malengo yetu ya kuhakikisha kwamba tunazalisha umeme wa kutosha na uhakika. Jambo jingine ambalo Mhandisi Mageni nataka uambie watazamaji. Hapo umesema kutakuwa na mashine 9 kutoka China. Nataka tuangalie sasa usalama wa mitambo, kwa maana ya kwamba durability ni kwa namna gani ambavyo inaweza ikahimili. Lakini je, maisha ya mitambo hiyo, kwa mfano ikatokea mtambo umefeli, lakini bado uko katika muda wa matazamio ya aliyeleta hiyo mitambo, je, kuna mpango gani mbadala wa kuona kwamba katika hizi mashine 9 mara moja moja ikaleta shida, basi mnaweza mkainstall nyingine na mambo yakaenda inavyopaswa?
Muuliza swali la msingi sana. Maisha ya mitambo hii baada ya kufungwa na kuwashwa ni miaka 60. Baada ya miaka 60 si kwamba mitambo haitaweza kuzalisha, lakini inafika wakati ambapo ili iendelee kuzalisha unatakiwa ufanye ukarabati mkubwa. Nipende tu kwa taarifu wananchi kwamba ili kuona kwamba umri wa mitambo hii ni zaidi ya miaka hiyo, tuna mtambo uko miwili ilifungwa katika kituo kama hiki cha maji eneo la Nyumba ya Mungu. Mitambo ile imewashwa mwaka 1969 mpaka leo inafanya kazi na inatoa megawati 4 kila moja, jumla megawati 8. Kwa hiyo tunaposema maisha ya mitambo ni miaka 60, ni kwamba ukifikisha miaka 60 unatakiwa sasa uifanyie ukaguzi, bado inaendelea. Je, teknolojia hiyo inafaa au uiboreshe? Lakini mitambo inaweza kuendelea. Kwa hiyo tumeweka mitambo ambayo ina uhakika wa kufanya kazi kwa miaka angalau 60. La pili, katika swala la matengenezo, ikitokea hitilafu, sehemu ya mkataba huu inamtaka mtengenezaji atupatie spare zinazofaa kutumika katika kuendesha mitambo hii, tunaita zile ni key spare parts, kwa miaka 10 ijayo. Kwa hiyo katika sehemu ya mkataba huu atatuachia hapa spare ambazo zinatakiwa zitumike katika, unajua spare ni pamoja na nati na boti kikatika na vitu kama hivyo, kwa miaka 10 ijayo. Kwa hiyo tuna uhakika ndani ya miaka 10 kwanza tutakuwa tuna spare zenyewe hapa hapa, lakini pili, kwa sababu katika kuendesha mitambo hii mkandarasi anatakiwa awafundishe watu wetu namna bora ya kuendesha, lakini pili awafundishe watu wetu namna ya kukarabati ikitokea ukarabati, basi tuna uhakika uwezo wetu wa ndani utatosheleza kuweza kuimaintain hii mitambo, na pale itakapohitaji usaidizi kutoka kwa mtengenezaji, mkataba wetu utaingia naye, mkataba unamtaka mtengenezaji aingie na sisi makubaliano ya kufanya tunasema after sales services kwa muda wa miaka 15 ijayo. Kwa hiyo vyote hivi vitakuwa sehemu ya utekelezaji wa mradi huu.
Asante sana Mhandisi Mageni. Nataka tuangalie eneo jingine. Hapa ndipo mashine za kufua umeme 9 zitakuwa hapa. Maana yake hapa ni ndio roho ya mradi.
Hapa ndipo ambapo kwa hakika mapigo ya moyo ya mradi yapo. Nataka tuliangalie eneo moja muhimu sana kuhusu hii mitambo. Leo tunaporekodi kipindi hiki tuna takriban miezi 10, miezi 11 kuweza kukamisheni huu mradi. Hii mitambo imekwisha fika, na kama haijafika inafika lini?
Ndugu mtangazaji, mitambo ya kuzalisha umeme wa maji huwa inaundwa site. Zile sehemu kubwa na muhimu huwa zinatengenezwa kiwandani, lakini sehemu kubwa ya hiyo mitambo inakuja kujengwa site. Hapa tunapoongea, sehemu ya mitambo katika hatua za mwanzo za ujenzi, embedded parts zote zimeshafika kutoka kwa mtengenezaji. Hatua ya kwanza ya ujenzi wa mitambo tunaita ni draft tube. Draft tube assembly mpaka sasa hivi zimeshafika mbili na mbili ziko bandarini kwa mashine nne manake, na zinaendelea kuja kila mwezi. Kwa hiyo kwa mujibu wa mpango kazi tulionao, tunakwenda kadiri ya matakwa ya kukamilisha ifikapo Juni 2022. Kuna uhakika Juni 2022 tutakuwa tumeshaanza kuzalisha megawati ya kwanza katika kituo chetu.
Asante sana. Twende katika eneo jingine. Mtazamaji akiangalia hapa katika huku nyuma ya eneo letu ni shimo. Ni shimo kabisa ambalo ni shimo unaweza kusema shimo hatarishi. Lakini hapo ukiangalia unaona wafanyakazi wanafanya kazi kama vile mchwa wanavyoshirikiana katika kutengeneza kisuguu. Hapa hii structure unaweza ukaielezeaje? Ni nini hiki ambacho ukiangalia pale kuna kitu kama ngazi, kama jukwaa, jukwaa la kwanza, jukwaa la pili, jukwaa la tatu. Majukwaa haya yanatengeneza nini? Yana kazi gani?
Sasa majukwaa hayo kitaalamu yanaitwa formworks. Hizo formwork ni kingo za kuruhusu zege limiminwe kati ya kingo mbili. Kwa hiyo kinachoendelea sasa hivi, mkandarasi anamimina zege kwa wakati mmoja katika mashine nne kwa kila wakati. Ndio maana unaweza ukaona hapo kuna kama vurugu kidogo ya hizo kingo nyekundu nyekundu hizo. Hizo ni formwork ambazo zinatengenezwa, zimekuwa assembled ili aweze kumimina zege. Kwa hiyo kazi inayoendelea sasa hivi ni kumimina zege la kuanzia chini, na zege la kwanza kabisa tumeshalimaliza. Tumeanza layer ya pili na kuna mahali tuna layer ya tatu, mahali tuna layer ya nne. Na baadhi ya kuanzia layer ya pili unapomimina lile zege unafunga na mitambo ndani yake. Kwa hiyo kuna mitambo inaitwa embedded parts zinafungwa, zinamiminwa ndani ya zege. Ndio kazi inayoendelea hapo. Kwa hiyo kinachoendelea sasa hivi hapa ni zaidi ni civil works. Assembly ya turbine zenyewe inategemewa kuanza mwishoni mwa mwaka huu.
Asante sana. Jambo jingine ambalo mtazamaji anaweza kaa na hamu nayo, umesema kwamba haya matundu 9 ndizo ambazo njia za maji kutoka katika kidaki ya maji yatakuwa yanakuja katika kusukuma mitambo. Hayo maji yanafikaje? Yanafanyaje mpaka anaweza kusukuma huo mtambo na kuweza kuzalisha umeme? Ni namna gani ya teknolojia, namna gani ya akili ya kihandisi ambayo mpaka mtambo unazalisha umeme?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kimsingi uzalishaji wa umeme wa maji unatumia principle ya maporomoko. Haya mahandaki 9 haya yameanzia mahali panaitwa intake, Power Waterways Intake, ambako kuna mahandaki matatu makubwa na kila handaki moja katikati hapa chini ya ardhi limegawanyika kuwa mahandaki matatu. Ndio tunapata mahandaki 9, kwa maana kila handaki unaloliona hapa limelenga kupeleka maji kwenye mashine moja itakayozalisha megawati 235. Inazalishaje umeme? Tumetengeneza maporomoko. Maji kutoka kwenye mendam, kwenye lile tuta kuu, yatakapokuwa yamejaa kwenye kina kinachotakiwa kuanzia mita 80 unaweza ukazalisha kina kinapimwa nusu. Ukiangalia lile tundu katikati yake ndio tunapima level ya maji. Sasa maji yatakayokuwa yamejaa kule kiasi cha mita 80 yanaruhusu sasa, yani kuanzia nusu ya lile shimo pale, lile handaki mpaka yalipojaa kwenye bwawa, ukipima ule urefu ni mita 80, unaweza ukaanza kuzalisha umeme. Na katika kuzalisha umeme hapa katikati tunaposema mahandaki haya yametengeneza maporomoko.
Kwa maji yatashuka kule, yataingia kwenye njia za maji, yatakutana na maporomoko tuliyoyatengeneza, yatafika hapa, yana kasi ya kuweza kulizungusha lile turbine. Kuna turbine lile lina kitu kinaitwa rana, ndio injini yake. Maji yanapiga kwenye ile rana, rana inapozunguka imeungwa kwenye shaft na kitu kinaitwa generator kwa juu. Generator ikizunguka inakata mawimbi ya sumaku, inaanza kufua umeme. Umeme ukitoka utaingia, kuna transformer ziko hapa za kuongeza nguvu. Ile generator itatoa umeme kwenye kilovoti 15.7. Itakutana na transformer hapa, zitaongeza nguvu kutoka kilovoti 15.7 kwenda kilovoti 400. Kilovoti 400 ndio umeme ambao unakwenda kwenye switch yard, unakutana na umeme wa kwetu unaotoka kwenye gridi ya taifa, unaingia kwenye mfumo wa gridi ya taifa. Kwa hiyo namna hiyo ndio umeme unaweza kuzalishwa hapa.
Asante sana, asante sana Mhandisi Mageni. Kwa hakika inathibitisha ni kwa namna gani kwamba wewe ni mhandisi mitambo ambaye umebobea. Mtazamaji wa TBC1, darasa hilo mimi nimelipata kiasi, sijui wewe umelipataje kwamba maji yanapoporomoka yanapiga hiyo sehemu ya rana na kadhalika na kadhalika, mpaka sasa umeme unapatika kilovoti 15.7 halafu unapandishwa mpaka 400. Kwa hakika hesabu hapo zimenipiga chenga, lakini ngoja tumalizie hii ngwe ya pili ambapo tuko katika eneo la mitambo ambapo kutakuwa na mitambo 9 ya aina Francis kutoka China, na kama ambavyo umemsikia mhandisi hapa anakuambia kwamba kwa hakika vipande vya mwanzo vya mitambo hiyo ambayo ndio muhimu kabisa vimekwisha fika, vingine vinakuja, na kwa hakika amesema kwamba jengo hili au eneo hili litakamilika kama ilivyopangwa. Tunakwenda mwishoni sasa mwa ngwe hii ya pili ya kipindi hiki ambacho tumerekodi katika eneo la mradi wa kufua umeme wa Julius Nyerere. Eneo jingine ambalo ningependa uwaeleze watazamaji, ukiangalia hapa unaona huu ukuta wa mawe miamba mrefu kabisa. Chini hapa kuna matundu. Chini hapa umesema kunatengenezwa zege. Hili jengo ukiangalia hapa tuliposimama kulia kwetu hapa kutakuwa na mto. Kutakuwa na mto muda si mrefu. Usalama wa mitambo ukoje? Zege linalotumika hapa kuhakikisha kwamba lina uwezo wa kukinga hii mitambo isiingie huko na kuharibu maji yasiingie likoje?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Usalama wa hili jengo ni wa 100%. Na kwa kweli ni vizuri wakafahamu wananchi kwamba, wasikilizaji kwamba mashine moja ile inayoitwa turbine ikikamilika na kuanza kufua umeme ina uzito wa karibia tani 1000. Kwa hili jengo linaweza likashika mashine 9 zenye tani 1000 moja. Tutafunga transformer 17 ndani ya jengo hili, na kila transformer moja ikishajazwa mafuta na vipuli vyake vinavyotakiwa ina uzito wa takriban tani 90. Kwa hiyo kuna transformer 27 za tani 90, ni zaidi ya tani 1000 pia. Kwa hiyo jengo hili lina uimara wa kuhimili uzito wa mashine na transformer na vitu vyote vinavyotakiwa. Ni jengo moja imara sana, litakapokamilika lina uhakika wa kuwa hapa jengo hili kwa miaka 100 angalau.
Asante sana Mhandisi Mageni. Mtazamaji, kwa hakika uso wangu unabashasha kwa sababu hizo takwimu ambazo amezitoa hapo kwa hakika zimepasua moyo wangu kwa furaha kubwa, kwamba fikiria mtambo mmoja ambao unazalisha megawati 235 una uzito wa tani 1000, lakini hapo utakutana transformer 27 ambao kila moja ina uzito wa tani 90. Hata kama hujui hesabu, hata kama sio mtaalamu wa uhandisi, jaribu kutengeneza tu picha yako mwenyewe, utaona ni kwa namna gani mahala hapa kwanza kabisa ni muhimu, lakini jengo hili linakwenda kuwa kama vile mwamba ambao ni wa asili, na amekwambia maisha yake ni miaka 100. Mtazamaji, ninaamini umefuatilia, umefurahia ngwe ya pili ya kipindi hiki ambako ni katika eneo la mtambo wa kufua umeme ambao ndio roho ya mradi, ambao anasema ndio mapigo ya moyo ya mradi, ndio yatakuwa hapa. Sasa tunakwenda breki, na katika ngwe ya tatu tunakupeleka katika eneo ambalo ni switch yard, mahala ambapo ndipo umeme sasa unaunganishwa na kuweza kupelekwa kwenye gridi ya taifa. Kwa maneno mengine, pale ndio sasa kazi yote ambayo inafanyika hapa sasa inakwenda kwa mlaji. Mtazamaji, tunakwenda breki, jitayarishe sasa katika ngwe ya tatu na ya mwisho. Karibu mtazamaji, Wa kipindi cha Tanzania Mpya katika ngwe ya tatu ya kipindi ambacho kimerekodiwa kutoka katika mradi wa kufua umeme wa gharama nafuu, umeme wa maji katika eneo la Mto Rufiji. Mtazamaji, sasa tuko katika ngwe ya tatu ambapo ukitazama nyuma yangu unaweza ukaona namna ya visiki, lakini pia unaweza ukaona mitambo kadhaa inafanya kazi. Hapa ni mahala ambapo panaitwa kwa lugha ya Kiingereza switchyard. Kwa Kiswahili tunasema ni kituo cha kuunganisha na kusafirisha umeme. Kama ulivyoona mwanzoni kabisa tumeanza katika ukuta wa Ziwa Nyerere. Pale maji yanaachiwa yanakwenda katika ile mitambo 9, unazalishwa umeme wa megawati 2115, mashine 9 kila moja inazalisha umeme wa megawati 435. Ukishazalishwa umeme ule utakwenda katika transformer 27, ambapo kila transformer moja itakuwa na uwezo wa kubadilisha au kuongeza nguvu kilovoti 15.7 kwenda kuwa kilovoti 400. Na zikishabadilisha sasa nguvu zinakuja moja kwa moja kwenye kituo hiki. Nachotaka kuambia, mradi huu kwanza unatumia teknolojia ya kisasa. Kwa wale ambao wana umri kama mimi au kunizidi, utakumbuka zamani penye mradi wote wa kuzalisha umeme kulikuwa na kitu kinaitwa substation, mahala ambapo umeme unapozwa, unaongezwa nguvu, unasafirishwa. Lakini safari hii substation iko ndani ya jengo na mitambo ya kufua umeme. Kwa hiyo hapa substation imekufa. Kwa wale ambao wanafahamu magari ya miaka ya 70 na miaka ya 80 yalikuwa na kitu kinaitwa injector pump, kwa maana kwamba mafuta yakitoka kwenye tenki, ile injector pump inapeleka kwenye injini, gari inatembea. Lakini baadaye kukaja teknolojia ya direct injection pump ikaondoka. Sasa hata kwenye kuzalisha umeme tumeondoa kitu kinaitwa substation. Pale pale zinakuwepo transformer ndani ya mtambo wenyewe kuzalisha umeme. Kinachofanyika, unaletwa umeme ambao tayari umeshapandishwa, ni kusafirisha tu. Kwa hiyo hapa nyuma yetu ni mahala ambapo ni kituo cha kuunganisha na kusafirisha umeme. Mtaalamu hapa, mhandisi mbobezi ambaye ni mhandisi mkazi John Mageni, nimeiba kidogo utaalamu wako. Hebu ambie watazamaji, kwanza kabisa hapa ni kitu gani ambacho kinafanyika, lakini pili, hatua gani za ujenzi zilipofikia?
Nashukuru ndugu mtangazaji. Eneo hili kama ulivyosema linaitwa switchyard, kituo ambacho kinapokea na kusafirisha umeme. Ina urefu wa mita 500 na upana wa kama mita 150. Kituo hiki ndipo ambapo gridi ya taifa itaonana na umeme unaozalishwa kwenye mitambo yetu. Kwa hiyo ni ambapo gridi, nguzo za gridi ya taifa zitaishia, lakini na sisi pia mtandao wa kuzalisha umeme na kuusafirisha utakapoishia. Kwa hiyo hapa zinakutana, ndio maana tunasafirisha sasa umeme kutokea hapa. Kwa umeme utakaozalishwa kule, ukishafika hapa ndio utakapounganishwa na gridi ya taifa.
Vema sana. Umesema kwamba umeme ambao utazalishwa hapa sasa ukishafika unaunganishwa na gridi ya taifa. Unaunganishwaje? Kuna njia gani ambazo sasa zitaubeba na zitaupeleka wapi ili uweze kuingia katika gridi ya taifa?
Sawa kabisa. Ukishauzalisha ukausynchronize na gridi ya taifa kule, kinachotokea hapa ni kwamba mwisho wa ujenzi wa hapa utakuwa na matoleo mawili. Toleo la kwanza ambalo tutaanza nalo kwenye awamu hii ni laini ya msongo wa kilovoti 400 itakayotoka hapa Julius Nyerere, itakwenda moja kwa moja mpaka Chalinze. Ikifika Chalinze itatengeneza matawi mawili, itakwenda tawi moja Kinyerezi Dar es Salaam na tawi la pili litakwenda Dodoma. Kule Dodoma litakutana na mtandao mwingine wa kilovoti 400 ambao upo kuanzia maeneo ya Iringa, Dodoma, Singida mpaka Shinyanga, na pia kutoka Singida umeme huo umekwenda mpaka Namanga, Arusha kule. Kwa hiyo hapa ndio gridi ya taifa itakapoanzia kusambaza umeme kwa nchi nzima.
Vema sana. Hapo mwanzoni kabla tujaenda katika ngwe ya tatu, niambia kwamba kutakuwa na njia mbili. Njia ya pili itakuwa wapi?
Njia ya pili ambayo itajengwa kwenye awamu ya pili ya ujenzi wa njia itatoka hapa itakwenda mpaka Kibiti, kutoka Kibiti itakwenda Dar es Salaam eneo la Kinyerezi. Hii inatengeneza ule mfumo unaoitwa ni ring circuit, lakini pia kwa ajili ya usalama wa usafirishaji ni kwamba utakapokamilika huu mtandao wa pili ni kwamba unaweza ama ukaupeleka umeme Dar es Salaam au ukaupeleka kwenye gridi ya taifa kupitia Chalinze, au ukaupeleka kwenye gridi ya taifa kupitia Kibiti. Kwa hiyo inakupa, wanasema, ile security of supply, kwamba ikitokea tatizo kwenye njia moja, njia nyingine inakufaa. Na njia moja, kila njia moja hii ya kutoka hapa Chalinze na itakayojengwa hapa Kibiti kwenda pia mpaka Dar es Salaam Kinyerezi, zina uwezo wa kusafirisha umeme wote. Kwa hiyo unaweza ukapitisha megawati 2115 kwa njia ya Chalinze au ukapitisha 2115 kwa njia ya Kibiti Kinyerezi.
Asante sana. Hapa katika uzoefu wangu nilionao, zamani Tanzania tulikuwa naongelea unapokuwa na njia ya kusafirisha umeme, ulikuwa umeme unasoma 220 kV, lakini pia kulikuwa na 130 kV. Hii terminology, neno la kusema 400 kV kidogo linanichanganya. 400 kV ni kitu gani? Na kwa nini tumetoka kwenye 220 mpaka 400? Manufaa yake kiteknolojia yakoje?
Manufaa mepesi kabisa na ndio sababu ya msingi ni kwamba kadri hizi voltage zinavyopanda kwa namba kutoka 66 ikaenda 132 ikaenda 220 kwa mifumo ya Tanzania, na sasa tunakwenda 400. Kadri unavyopanda juu inakupa wewe uwezo mkubwa wa kusafirisha umeme mwingi na inakuondolea tunataga zile upotevu wa umeme njiani, zile technical losses. Kwa hiyo unaposafirisha umeme mwingi kwa voltage kubwa unapoteza umeme kidogo, lakini sasa ile voltage kubwa inakuruhusu kusafirisha umeme mwingi zaidi. Kwa hiyo kama tungeweza tungesema tusafirishe umeme huu kwa volti 220 megawati 2115, si ajabu tu mpaka tukifanya mahesabu, lakini nahisi tungekuwa na laini zaidi ya tatu na kwenda kupeleka umeme sehemu moja. Lakini sasa tutakuwa na laini moja yenye circuit mbili of course, lakini kwa sababu voltage ni kubwa inaweza kuhimili megawati zote 2115 kwenye laini moja.
Vema sana. Nikiwa nasoma sekondari form 1 hadi form 4 tulijifunza kuhusu bwawa la kufua umeme la Kidatu, lakini tukajifunza kuhusu bwawa la kufua umeme la Kariba pamoja na bwawa la kufua umeme la Akosombo katika nchi ya Ghana. Sasa kwa kawaida nilipokuwa nasoma shule tulikuwa tunaambiwa kwamba kunakuwa na transmission line moja tu inayotoka Akosombo inakwenda Accra na inakwenda Tema, lakini vile vile kitu kama hicho. Sasa hapo unaponiambia njia mbili nashindwa kuelewa. Nyie kama wataalamu, ili wazo la kutengeneza njia mbili za kusafirisha umeme ule ule lilitokana na nini na nini manufaa yake?
Kikubwa kabisa kwa sasa hivi kuna principle moja ya usalama katika uendeshaji wa mifumo inaitwa N-1, kwamba kila unapo design mfumo wako udesign kwenye hali ya kwamba ule mfumo mkuu ukifeli, uwepo mfumo mbadala utakaofanya kazi sawasawa na mfumo mkuu. Ni kama tu gari, unaponunua gari unapewa gari yenye matairi manne, lakini wanakupa spare tairi ya tano, kwamba ikitokea tatizo kwenye tairi mojawapo usitoke pale kwenda kununua tairi dukani, unashusha tu ile spare tairi unaweka pale na gari inaendelea na safari. Kwa hiyo mara nyingi kwa mifumo ya sasa hivi, kuanzia kwenye chanzo cha kuzalisha umeme kuna hiyo principle kwamba unapoamua kutoa ule umeme hakikisha unautoa kwenye njia zaidi ya moja, ili isifike mahali ikitokea tatizo kwenye njia moja basi kituo chote kinakuwa kiwezi kufanya kazi. Kwa hiyo ni simply ni principle ya security of supply tu, kwamba tuhakikishe umeme wetu unaweza ukafika kwa wateja wakuu kwenye gridi kwa namna yoyote ile, ama kwa njia ya Chalinze au kwa njia ya kupita Kibiti. Kwa hiyo principle ni hiyo tu.
Asante sana Mhandisi Mageni. Kwa hakika mtazamaji, unaweza ukashuhudia akili kubwa ambayo wataalamu hawa wa ndani waliokuwa nayo, lakini pia uzalendo wa kuona kwamba kama ambavyo taifa limeweza kuwekeza trilioni 6.5 kuzalisha umeme hapa, unapokuwa na njia ya kutoa moja tu, ikitokea kumetokea shida aina yoyote, basi huwezi ukazalisha umeme, unaingia kwenye hasara. Ndipo ambapo unapata njia ya pili. Mhandisi Mageni, tunakwenda ukingoni mwa kipindi hiki, nataka tuangalie eneo moja. Binafsi nikiangalia hapa naona visiki visiki, mashine zinafanya kazi, lakini kwa kawaida maeneo kama haya huwa yana mitambo mikubwa ambayo na mitungi kama matransformer ambayo imekaa hapa. Sasa hapa huu mradi umefikia asilimia ngapi au ukoje? Kwa sababu tumetoka kwenye maeneo ambayo sasa uzalishaji utakuwepo. Tuna uhakika hapa kweli hii kituo kitakuwa kimekamilika wakati mashine zimeanza kufua umeme?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Katika kujenga kituo kama hiki switchyard, kazi kubwa ni hiyo mitungi unayoita foundations. Foundations kwa ajili ya kufunga zile chuma tunaita steel structures. Sasa hii ndio kazi kubwa. Hivi tunavyoongea Tuna chuma 80% ya kufunga hapa imeshafika site. Kinachoendelea sasa hivi ni kukamilisha uwekaji wa misingi, lakini mtazamaji akiweza kuangalia vizuri tayari kuna vyuma vimeshaanza kufungwa. Zile ni support structures za circuit breaker 27 ambazo zimetengenezwa India na ABB India, zimeshafika hapa. Kwa hiyo zinafungwa pale support structures ili zije zifungwe zile circuit breaker. Mfumo wetu ni kwamba zile mashine 27 transformer, mashine umba zinaitwa transformer 27 zitakazofungwa kule powerhouse zitakuwa ni single phase transformers, kwamba umeme utakaozalishwa una kawaida phase tatu. Kwa kila generator moja litakuwa na transformer tatu kubwa za kutoa kilovolt 15.7 kwenda 400, na kila transformer kule italeta waya mmoja hapa. Kwa hiyo tutakuwa na waya 27 kutoka kwenye power station yetu. Kutoka kwenye powerhouse waya 27, kila waya itakuwa na kikata mkondo, yani circuit breaker kama ya nyumbani tu ilivyo. Kwa hiyo kuna circuit breaker 27 hapa zitafungwa. Sasa hizo zitakuja baada ya kutoka pale zitaingia kwenye kitu kinaitwa busbar. Busbar sasa ndio inatoa kama ujumlisho wa umeme sasa wote wa transformer 27 kwenda kwenye hizo laini mbili zitakazotoka hapa.
Asante sana Mhandisi Mageni. Mtazamaji, nimepata neno jipya hapa ambayo inaitwa kikata mkondo. Ni sawa sana kama vile uko nyumbani unasema circuit breaker. Usitumie tena neno circuit breaker, tumia neno la Kiswahili bora kabisa ambalo limeidhinishwa na BAKITA, kikata mkondo. Kwa hiyo hapa ni mahala ambapo ndipo patakuwa na switch ya kusema sasa tunawasha umeme uweze kutoka hapa kuingia katika gridi ya taifa, lakini pia umeme unaweza ukazalishwa kule na tukasema kwamba hauendi. Kwa hiyo ndio maana anakuambia kwamba hizo transformer 27 nyaya ambayo tutakuja hapa kutakuwa na kikata mkondo. Kama kuna shida yoyote kwamba hatuhitaji kusafirisha umeme, tunatumia vikata mkondo bila kwamba tunavifunga umeme usiweze kwenda. Mtaalamu hapa mhandisi mkazi John Mageni, tunafika ukingoni mwa kipindi hiki. Nataka unisaidie jambo moja. Tumetoka katika main dam, mahala ambapo ndipo ukuta sasa unajengwa wa kuweza kutengeneza ziwa Nyerere. Tukaenda katika eneo la jengo la mitambo, na sasa tuko hapa mahala ambapo ndio kituo cha kuwasha kuruhusu umeme kutoka na kuweza kuingia katika grid ya taifa. Kwa ujumla wake, unaweza ukawaambia Watanzania wategemee nini katika utekelezaji wa mkataba kuona kwamba Juni 20 na 22 tunaweza tukapata umeme wa megawati 2115, na nini manufaa ya umeme huu utakapoingia katika gridi ya taifa?
Kwanza niwaambie Watanzania kwamba kama mkataba wetu ulivyosema na kwa jinsi ya uhakiki wa kazi zinavyoendelea hapa, tuna uhakika wa kuanza kuzalisha megawati ya kwanza Juni 2022. Nini kitafuatia baada ya hapo? Baada ya kuanza kuzalisha umeme huu, tuna uhakika pia wa sasa maamuzi magumu ya serikali kufanyika, ikiwemo kuacha kutumia vyanzo vyenye umeme wa gharama. Kwa kweli imekuwa ikisemwa sana kwamba katika vyanzo vyote vya umeme hasa vilivyoko nchini kwetu, chanzo chenye umeme nafuu mpaka sasa ni umeme wa maji. Kwa hiyo tutakapotumia sasa umeme huu wa maji kwa wingi, ina maana kwamba gharama za uendeshaji za shirika letu la umeme zitapungua, na kama gharama za kuzalisha zitapungua na za kusambaza zitapungua, kwa nini sasa bei ya umeme isipungue? Kwa hiyo nafikiri kama serikali imekuwa ikiahidi siku zote, tunatarajia sisi kama watumiaji wa umeme, wananchi wa kawaida, kwamba baada ya kituo hiki kuingia katika mfumo wa gridi ya taifa, basi serikali itafikiria, nafikiri itafikiria upya bei ya umeme. Kwa hiyo inaweza ikapungua.
Vema sana. Moja ya maelezo ambayo umenipa awali ulisema kwamba mradi huu kwa sasa una jumla ya wafanyakazi 7764 na katika hawa asilimia 90 takriban 6800 ni Watanzania. Ni manufaa gani ambayo tumeyapata katika swala la nguvu kazi kwa kutumia wataalamu na wafanyakazi wa Kitanzania katika mradi huu?
Kwanza nikubali kwamba matumizi ya rasilimali watu kubwa wakiwa wazawa yana faida mtambuka nyingi sana. Ukiacha tu kwamba tumeimarisha chumi za watu hawa katika kipindi hiki cha ujenzi wa mradi, lakini pia tumehamisha uelewa, transfer of knowledge ya baadhi ya kazi hizi kwa wazawa wenzetu. Yaani tuna wataalamu sasa hivi wazawa wanaweza kufanya kazi hizi za kujenga misingi, Za kusambaza zege la RCC, kukompakti, kushindilia na rola zege la RCC, wanaweza kuchomelea kwa teknolojia ya kisasa ya kutumia gesi. Uelewa huu tunaamini utatumika katika miradi kama hii ambayo serikali inapanga kuifanya baada ya hapa. Kuna mpango wa kuendeleza umeme katika bwawa jipya la Ruhuji, Rumakali na mengineyo. Sasa kwa maana hiyo tutakuwa tuna sio tu sasa tuna wataalamu wazawa katika level ya consultancy ya usimamizi, lakini hata wataalamu wazawa katika level ya ujenzi watakuwa wanapatikana sasa.
Nakushukuru sana Mhandisi Mageni, na tunafika mwisho wa mahojiano haya. Mtazamaji wa TBC1, tunafika ukingoni mwa kipindi cha leo cha Tanzania Mpya ambacho kimerekodiwa kutoka katika eneo la ujenzi wa mradi kabambe, mradi wa kimkakati wa kufua umeme wenye gharama nafuu, umeme wa maji katika Julius Nyerere Hydro Power Project katika mto Rufiji, ambapo ndipo panatengenezwa pia mipaka ya mikoa miwili, mkoa wa Pwani pamoja na mkoa wa Morogoro. Mtangazaji wako Lugenzi Kabale kwa sasa nasema bye bye.